Mambo.
Poa.
Mwanjia, unajua wazi wewe ndio niliyekukabidhi pendo langu la dhati, na siwezi kuvumilia maumivu yanayopita katika moyo wangu, aliyakuwa wewe ndo tunu pekee ya thamani iliyoshuka katika mikono yangu.
Mboya, tawi kavu kuanguka si ajabu. Naomba unisahau.
Siwezi, siwezi. Heri kufa macho kuliko kufa moyo, na subira ni ufunguo wa faraja. Nivumilie mpenzi wangu.
Hivi unawezaje kumiliki almasi ing'aayo kila uchao, hali ya kuwa maisha yako ni mkanda uliokatika?
Hata kama umasikini sio kiwango cha daraja la mateso kwa fukara. Nakupenda.
Una matatizo gani? Mbona uko hivyo?
Dada. Nimeamini asiye na bahati habahatiki, na masikini hana thamani yoyote katika ulimwengu huu wa mapenzi. Hatimaye Mwanjia amevunja mahusiano yetu.
Sikia mdogo wangu nikwambie. Mboya, nyamaza mdogo wangu. Mimi najua jinsi gani unaumia, hata mimi pia unaniumiza.
Mimi nafikiria kuhama katika hiki kijiji, maana siwezi kuvumilia pindi nitakapomuona. Siwezi.
Hapana, usiseme hivyo. Sikia nikwambie. Najua mdogo wangu unaumia, ila hupaswi kulia. Ninachokuahidi mimi nitakwenda kuzungumza naye.
Eh?
Ehe, nitaenda kuzungumza naye. Sawa?
Sawa.
Ehe, nyamaza. Usilie tena. Mimi nitaongea naye, kila kitu kitakuwa sawa. Umenielewa? Basi wacha mimi niende nikachote maji ili niweze kurudi kupika. Nikupikie ule. Sawa?
Karibu shoga yangu.
Asante. Ila sitakaa sana. Nimekuja kueleza kinachonisumbua. Mwanjia, mdogo wangu anateseka sana. Mdogo wangu anapata tabu kwa ajili ya penzi lako. Alafu mbaya zaidi, ameahidi kuondoka katika hichi kijiji kwa ajili yako.
Nayajua yote hayo. Na nimeshamwambia Mimi sio kuishi katika hiki kijiji. Mpe pole.
Sawa. Ila jua pia hata mimi naumia kumuona mdogo wangu anapitia wakati mgumu kama vile. Wacha niwahi nikapike.
Sawa. Siawezi. Mwambie anisahau.
Bora umejileta. Kwanza ulikuwa wapi mwangalie mtoto mchafu wewe? Cheki hayo manguo yako uliyovaa, viatu jamani. Wewe una tatizo gani lakini? Eh? Hivi wewe uko sawa kweli kichwani? Na hayo makucha unamfugia nani? Wewe umekuwa zimwi? Eh? Yaani wewe ungekuwa sio mtoto wangu wewe, ningekuwa nishakurudisha kwenu. Kila ninachokuambia unielewi. Kwa nini? Mimi natoka. Naomba ukachukue mahindi yale ukasage. Umenielewa?
Sawa, ila mama
Nini?
unanifanya kama msukule mpuuzi.
We sio mpuuzi. Kwa hivyo ulivyo wewe sio mpuuzi. Muone akili zake zilivyokuwa ndogo.
Oa, nenda ndugu yangu. Mimi acha nitangulie.
Unajua mama siku hizi anaonesha ananionea sana. Yaani ananifanya kama sio mwanae vile, mpaka rangi siku hizi tumetofautiana. Ila haina shida.
Unajua chakuchabu na matatizo sana. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ile ndio pepo yako, msikilize mama yako, acha ujinga.
Ah. Anagubu ule.
Unajua nini mjomba? Walosema kilimo ndio uti wa mgongo walikuwa sahihi sana. Unajua sisi saizi hapa tunalima, lakini mazao haya haya tunayolima sisi ndio yanawalisha mabosi. Yaani wao bila sisi hawawezi wakaishi.
Mjomba, unaosema ni sahihi. Lakini kaa ukijua kwamba au mabosi wana mashamba yao, ila wanatumia sana magreda kwenye kulimia. Ila sisi maskini tunatumia majembe haya. Mwisho wa siku tunaota kibiongo kisicho na ulazima. Kwa hiyo kwenye hilo kuwa makini mjomba.
Ni sawa, ni kweli. Lakini mjomba, mimi kuna swala nataka nikuambie. Na hii itakuwa mara ya mwisho, sitokueleza tena haya nitakayokueleza. Tafadhali sana mjomba, nakuomba achana na mpenzi wangu Mwanjia.